Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tukaendelea na darasa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz, ikiwa tumefikia katika kuzungumzia masala ya sunna za udhu. Alhamdulillah, tumezungumza sunna kadhaa za udhu. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie zile ambazo kwamba tumezisikiliza tuwe ni wenye kuzifanyia kazi, ili tupate kuwa ni watu ambao tunasikiliza mazuri na kuweza kuyafanyia kazi na kuyatumia, na tuwe ni waja ambao kwamba kila wanalolisikiliza katika ilmu ya sheria, kila wanalolisikiliza katika ilmu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wenye kuyatendea kazi, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atakabalie ibada zetu kwa njia ambayo ndiyo njia ya usawa, kwa namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotufundisha na akamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kutufundisha dini kama hiyo. Katika darasa ya mwisho tulizungumza masala ya at-takhlil. Takhlil, tukasema maana ya at-takhlil ni kupitisha vidole katikati ya vidole ama kupitisha vidole katikati ya ndevu. Tukaeleza kwamba ndevu ambazo kwamba ndizo zinazotakaniwa kufikisha maji katika ugozi na zile ndevu ambazo si lazima kufikisha maji katika ugozi wake. Tukaeleza kwamba wakati unapotawala katika wale ambao kwamba wana ndevu ni watu ambao ni sampuli mbili. Kuna waliokuwa ndevu zao zinaweza kusema kwamba ni al-lihyatul kathifa, na wale ambao tunaweza kusema kwamba ndevu zao ni al-lihya al-khafifa. Al-lihyatul kathifa tukasema kwamba wanazuoni wametafsiria kwamba kuwa ni hiya allati la tura basharatuha fi majlis at-takhatub. Al-lihyatul kathifa hiya allati la tura basharatuha fi majlis at-takhatub, wal-lihyatul khafifa hiya allati tura basharatuha fi majlis at-takhatub. Ndevu zilizokuwa zimeshindamana ama ndevu zilizokuwa zinaitwa kathifa, maana ndevu nyingi, ni zile ndevu za mtu ambaye ugozi wake hauonekaniwi, huonekaniwa na mtu ambaye amekuwa amekaa na yeye katika kikao cha mazungumzo. Tukasema kwamba ma huwa dhabit al-majlis at-takhatub au dhabit majlis at-takhatub, ni nini kidhibiti ama distance na space ambayo kwamba iko ili tupate kujua kwamba hii ni majlis at-takhatub baina watu wawili. Wanazuoni wanasema kwamba huwa alladhi au huwa ma la yazidu ala thalathati adhru, ni ile majlis ambayo iko kidogo kuliko dhiraa tatu. Tukasema ala sabili mithali, ikawa umekaa wewe na mwenzako mazungumza mazungumzo yenu ya siri ama mazungumzo ya khas, kile kikao ambacho kwamba mmekaa taban kitakuwa ni kikao ambacho nafasi yenu ya umbali baina yako na mwenzako ni umbali mdogo sana, kwa namna ambao utakuwa haufiki dhiraa tatu. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa majlisu takhatub. Kwa maana hiyo, ikiwa mwenzako ambaye kwamba umekaa naye wazungumza naye, ikiwa ukimwangalia sehemu ambayo ndevu zake zimemea, ukiangalia ukiwa waona ugozi wake, basi fahamu kuwa ndevu zake zinaitwa al-lihyatul khafifa, ni lihya ambazo kwamba ni hafifu, maanake ni ndevu kidogo. Kwa maana hiyo, kila ambaye ndevu zake ni kidogo ni lazima isalul mai ila albashara, kufikisha maji katika ugozi wa ndevu kama zile ambazo kwamba ni ndogo, ndevu zinazoonekana katika baina ya watu wawili ambao wamekaa katika kikao cha kuzungumza ambayo inaitwa majlisu takhatub, iliyokuwa ni aqal min thalathat adhra.
Ama ikiwa umekaa na mwenzako na yuko na ndevu na ndevu kama zile, ikawa ukiangalia katika ugozi wake huoni, basi ndevu kama zile zinaitwa al-lihya al-kathifa, ndevu ambazo zimeshindamana. Maana ya kushindamana ni kwamba zimebanana, inamaanisha kuwa ni ndevu zilizokuwa ni nyingi. Ndevu zilizokuwa ugozi wake hazionekaniwi, hizo zinaitwa ndevu nyingi. Kwa maana hiyo si lazima kufikisha maji ndani ya ugozi wa ndevu zilizokuwa ni nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunazungumzia ni sunna. Kwa hiyo sunna itakayobakia ni kwamba ufikishe ama upitishe vidole katika ndevu kama zile, ili huo umefanya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ama huyo ambaye kwamba ndevu zake ni kidogo, kwanza ni lazima afikishe maji katika ugozi wa sehemu ya ndevu, baadaye ndio afanye sunna ya kufanya at-takhlil, maanake kuwasulia kwa vidole, hiyo ni sunna. Kwa hiyo inakuwa ni sunna kwanza, kwanza inakuwa ni sunna inapokuwa maji yashafika katika ugozi wa mtu ambaye ni lazima afikishe maji katika ugozi wa mwili. Baada ya kumaliza kufanya wajibu, baadaye ndio kufanya ile sunna ya kufanya at-takhlil. Kwa hiyo nataraji nukta kama hiyo ilifahamika. Tukasema sampuli ya pili ni at-takhlil, takhlil asabi' al-yadayn, ni kuwasulia vidole vya mikono miwili. Tukasema kwamba ni kupitisha vidole vya mkono wa kulia juu ya vidole vya mkono wa kushoto, baadaye vidole vya mkono wa kushoto upitishe juu ya vidole vya mkono wa kulia wa hakadha. Sampuli ya tatu tukasema ni takhlil asabi' ar-rijlain, ni kuwasulia vidole vya miguu. Na tukasema vile vile ni kuanza mguu wa kulia kwa kidole kidogo cha mkono wa kushoto upitishe kuanzia katikati ya kidole cha mguu wa kulia, kidole kidogo upande ule unakwenda kila kidole mpaka mwisho wa mguu wa kwanza au mguu wa kulia, baadaye unaendelea vile vile katika mguu wa kushoto wa hakadha. Na taraji darasa hiyo tulizungumza na tukaimaliza. Vile vile baadaye tukazungumzia kuhusu sunna katika sunna za udhu ni at-tayammum. Maana ya at-tayammum ni albadatu bi aljiha al-yumna, ni kuanza kwa upande wa kulia katika kila kiungo ambacho kwamba ni viwili. Wakati wa kutawadha sunna ni kuanza upande wa kulia, na tukasema kwamba kila viungo viwili katika udhu basi vinahesabiwa kuwa ni kiungo kimoja. Mathalan, mikono katika udhu ni mikono ni miwili, lakini inahesabiwa ni kiungo kimoja. Vile vile miguu ni miwili, lakini inahesabiwa ni kiungo kimoja katika udhu. Lau utaanza mkono wa kushoto kisha uoshe mkono wa kulia ni sawa, udhu utasihi, lakini umepoteza sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Vile vile wakati unapoosha miguu, lau utaanza na mguu wa kushoto kisha ndio uoshe mguu wa kulia, udhu wako utakuwa ni sahihi, lakini utakuwa umeacha ujur, umeacha thawabu, umepoteza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tukiendelea leo, sunna katika sunna za udhu ni at-tathlith. Maana ya at-tathlith ni kuosha thalathan thalathan, kuosha mara tatu kila kiungo ambacho kwamba ni lazima ukioshe katika udhu, ama kila kiungo ambacho kwamba ni sunna kukiosha katika udhu, basi ni ghasluhu thalatha marat, ni kuosha mara tatu. Ala sabili mithali, wakati unapoosha uso umetia nia ya ghaslul wajhi. Ukishaosha mara ya kwanza ni sunna kuosha na mara ya pili, na sunna kuosha mara ya tatu. Walakinna alghaslata alula hiya almafrudha, isipokuwa lile josho la kwanza pale unapoosha mara ya kwanza, ile ndio ya wajibu peke yake, lakini sharti yake ni mpaka iwe imekamilika. Mathalan, ukaosha uso mara ya kwanza ikawa umekamilisha uso, kila sehemu ambayo kwamba ni lazima ifike maji ikapata maji, kisha useme sina haja ya kuosha mara pili wala sina haja ya kuosha mara tatu, nina haraka, udhu wako utakuwa umeswihi, ama kile kiungo kitakuwa kimesafika na itakuwa udhu wake umeingia, kwa sharti kama itakuwa kila kipande katika kipande cha sehemu kama ile imefikia maji. Sio umeosha uso lakini bado kuna paku fulani maji hayakugusa, au umeosha uso na ndevu zako ni kidogo, ndani ya ugozi wa ndevu kufikisha maji, na useme nataka kuosha tu mara moja, haijakuwa namna hiyo. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kila waliotuwekea wametuwekea kwa hikma, Hawakutuwekea kwamba hivi ni abatha ama ni bila ya hikma, bali kuna hikma. Hikma ya kuosha mara tatu ni kwamba wewe wajibu ni kuosha mara moja, lakini kama ulivyokuwa ni mwanadamu dhaifu, mwanadamu uliokuwa huna malaka ya kuhakikisha mambo fulani, ndio ukiosha mkono mara ya kwanza, ukiosha mkono mara ya pili, ukiosha mkono mara ya tatu, ile mara ya pili na mara ya tatu maji hufika sehemu ambayo kwamba katika mara ya kwanza hayakufika. Vile vile ukiosha mara ya tatu maji hufika sehemu ambayo ulipoosha mara ya pili hayakufika. Hiyo ndio hikma ya kuosha mara tatu. Tumewekewa kuwa ni sunna, lakini kama wewe hutaki sunna, fanya bidii pamoja na wanadamu wako udhaifu, uoshe mara moja tu, lakini hakikisha pamoja na udhaifu wako ile mara moja uliyoosha maji yamefika katika kila eneo ambalo kwamba ni lazima maji yafike. Kwa hiyo ni at-tathlith. Vile vile ikiwa umeosha mara ya kwanza, kama tulivyosema, kama umekamilisha sawa sawa, udhu utakuwa umeswihi hata usipoosha mara ya pili na mara ya tatu. Lakini unapoosha mara ya kwanza na hujakamilisha kiungo kizima, bado wewe ni lazima uoshe mara ya pili. Kwa hiyo kufanya mara mbili kwako wewe itakuwa imekuwa ni wajibu maadamu mara ya kwanza ukamilisha. Kwa hivyo umeosha mara ya pili, lakini bado kiungo hakijapata maji kila sehemu, kwako wewe at-tathlithu wajib, ni lazima uoshe mara tatu kwa sababu wewe hujafika mara ya kwanza. Wewe ni lazima uoshe mara ya tatu kwa sababu hujafika kuosha mara ya kwanza. Maana yake nini? Ni kwamba wewe kuwa kwako ni sunna mara mbili na mara tatu, ni kwamba ni mpaka iwe mara ya kwanza imekamilika, mkono mzima ile sehemu ambayo ni wajibu imekamilika, uso mzima ile sehemu ambayo ni wajibu imekamilika na umeosha yote. Sasa sunna kwako yaanza wakati huo, uoshe mara pili na uoshe mara tatu. Lakini leo utaosha pia mara ya tatu na bado maji hayajafika katika sehemu ya wajibu, bado kwako wewe ni wajibu uoshe mara ya nne, sio sunna mara tatu, bali ni wajibu mara ya nne wa hakadha, maadamu kiungo hakijapata maji sehemu zote, maadamu kuna sehemu ambazo kwamba kuna mapaku hujafikisha maji, bado kwako wewe hata kama ni mara 100 mara milioni, ni lazima uoshe, bado uko katika wajibu. Ukishakamilisha ile wajibu, sasa ndio sunna kwa upande wako itaanza wakati huo. Idhan at-tathlith ni kuosha mara tatu katika kila kiungo. Unapoosha uso osha mara tatu, unapoosha mikono osha mara tatu, mkono wa kulia kwanza, kisha uoshe mara tatu mkono wa kushoto, kisha wakati wa kupangusa kichwa vile vile upanguse mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, wa hakadha, kila kiungo ufanye mara tatu. Hiyo ndio maana ya at-tathlith. Sunna nyingine ambayo vile vile ni sunna muhimu ni almuwalat. Almuwalat ni kufuatanisha. Maana ya kufuatanisha ni ghasl al-udhu thani qabla jafafi al-awwal, ghasl al-udhu thani qabla jafafi al-awwal ma'a maana ni kuosha kiungo cha pili kabla hakijakauka kiungo cha kwanza, ma'a i'tidali al-hawa wal mazaj. Tunaposema hivi tunamaanisha kwamba kule kuzishikanisha, maana ukishaosha uso tayari uoshe na mikono kabisa, ukishaosha mikono tayari uoshe upanguse kichwa kabisa, ukimaliza kupangusa kichwa uoshe na miguu kabisa. Hiyo ndio maana ya kuzifuatanisha, yaani uoshe hapo kwa hapo. Nakumbuka katika darasa zilizopita tuliulizwa swala la kwamba je, nitawadhe miguu au nitawadhe mikono kwanza nikiwa isli, baadaye ni imtiaz ni oshe mikono, kisha nikienda pande nyingine ndani ya tambo huko nikakamilisha miguu, udhu taswihi? Tukasema naam, udhu taswihi, kwa sababu almuwalat laysat biwajib, kufuatanisha kufanya hapo kwa hapo si wajibu katika udhu, walakinaha sunna. Leo ndio imekuja hiyo ni sunna. Kwa maana hiyo, maana ya almuwalat au maana ya kuzifuatanisha ni kwamba ufanye kiungo cha pili kabla kiungo cha kwanza hakijakauka, maa i'tidali hawa wal mazaj, pamoja na kwamba wedha iko kati na kati, sio kwamba uko sehemu ambayo ukiosha uso kabla hujamaliza kuosha mkono tayari uso ushaanza kukauka, kama baadhi ya sehemu iko namna hiyo. Ukishaosha mkono wa kulia, ukiosha mkono wa kushoto, mkono wa kulia ushakauka hapo kwa hapo kabla hujamaliza, hiyo haihesabiwi. Linalohesabiwa ni wedha ya kati na kati, manake ile mahali unaoishi uwe waishi katika upepo wa hali ya kawaida, waishi katika wedha ya hali ambayo kwamba ni mu'tadil, kwa namna ambayo ikikauka itakuwa imekauka kwa hali ya kawaida, imechukua muda fulani ambao kwamba ndio muda wa kawaida mpaka kukauka. Lakini kikawaida si kwamba uoshe utawadhe chini, ukipanda msikitini bado inakuwa mwili mzima una maji.
Unachukua muda pengine mpaka unamaliza kuswali ndio maji yanaanza kukauka. Lakini kuna sehemu ambayo ukiosha mguu wa kulia, mguu wa kushoto kabla hujamaliza kuosha mguu wa kulia ushakauka, kwa sababu wedha yake sio wedha ya kawaida, sio wedha ya kati na kati. Kwa hiyo tunalozungumzia ni kwamba maana ya kuzifuatanisha ni uoshe kiungo cha pili kabla hakijakauka kiungo cha kwanza, pamoja na kwamba tuangalie ile wedha vile ilivyo. Kama kwa mfano umeosha mguu wa kwanza au umemaliza kuosha uso, sasa wataka kuosha mikono, na umemaliza kuosha uso moja kwa moja umeingia katika kuosha mikono, lakini kabla hujamaliza kuosha mikono uso umekauka, utasema hukupata almuwalat? Utasema la, umepata. Kwa nini? Kwa sababu wedha ndio iko tofauti. Nafikiri tuelewana. Wedha ndio iko tofauti, imekausha kiungo cha kwanza kabla sijamaliza kuosha kiungo cha pili, kwa sababu haiko katika hali ya kawaida. Mimi maanake sikupumzika baada ya kuosha kiungo cha kwanza, nimeendeleza. Kwa hiyo utakuwa umepata sunna ya almuwalat. Lakini ikiwa umeacha kwa muda mrefu, mathalan umesema wacha kwanza nioshe uso, baada ya kuosha uso kuna chai kidogo, wacha kwanza nipige chai kidogo, nasikia njaa, kisha ndio ukarudi, sema wacha nioshe mikono. Ukimaliza kuosha mikono, fulani amekuita bana, anakuita mara moja haraka na haraka, ukaenda kuzungumza naye, hiyo ndio itakuwa hukupata almuwalat. Lakini maana ya almuwalat kuzifuatanisha ni kwamba uoshe kiungo cha pili moja kwa moja baada ya kuosha kiungo cha kwanza, na ili usiambiwe kwamba hukupata kufuatanisha, ni kwamba uoshe kiungo cha pili kabla kiungo cha kwanza hakijakauka. Hata kama sio hapo kwa hapo, unaweza ukaosha, lakini ukasonga mfereji wa pili, pengine ukasonga mfereji wa tatu. Maadamu maji hayajakauka katika kiungo cha kwanza, ukiosha kiungo cha pili umepata sunna ya kuzifuatanisha. Nataraji tutafahamiana. Kwa hiyo almuwalat, kufuatanisha hapo kwa hapo katika udhu si wajibu, lakini ni sunna. Kitu ambacho kwamba ni wajibu katika udhu ni kuzipanga. Tofauti baina ya kufuatanisha na tofauti baina ya kupanga katika udhu. Kupanga ni kuosha vile viungo kama zilivyopangwa katika sheria. Sheria imetupangia kwanza ni kuosha uso, kisha kuosha mikono, kisha kupangusa kichwa, kisha kuosha miguu. Leo utafanya tofauti na hapo, udhu hautasihi. Itasihi kile kiungo ambacho kwamba sasa ni wakati wake, na tulizungumzia kwa urefu masala haya. Lakini kuzifuatanisha si wajibu, kuzipanga ndio wajibu, isipokuwa kuzifuatanisha ni sunna katika sunna za udhu. Inshallah nataraji nukta hiyo itakuwa imefahamika, na kama kuna swala lolote ama kuna chochote ambacho kwamba hakikufahamika tutaulizana, na lile ambalo kwamba tuweza kuelezana inshallah tutaelezana. Leo tutakomea hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna swala yote? Baadhi ya viungo umefanya mara tatu, lakini viungo vingine umefanya mara moja. Akatoa mfano, umeosha kila sehemu mara tatu, lakini katika kichwa umepitisha tu maji mara moja, hukufanya mara tatu. Inafaa. Masala ya kufaa na kutokufaa ni kwamba udhu taswihi haina shida, kwa sababu kufanya mara tatu katika kiungo chochote ni sunna, wala hakuna lazima ili iwe udhu taswihi ukianza kufanya mara tatu katika kiungo cha kwanza ukamilishe mara tatu viungo vyote, hiyo si wajibu. Kwa hiyo kul shay bihisabu, Mwarabu anasema kila kitu kwa hesabu yake. Kile kiungo ambacho kwamba utafanya sunna ndani yake utapata thawabu ya sunna katika kiungo kile. Kile kiungo ambacho kwamba utaacha kufanya mara tatu utakuwa umepata tu thawabu ya wajib na fardhi, au kupata thawabu ya sunna. Lakini kuhusu kukamilika udhu na kusihi udhu itakuwa imesihi, kwa sababu hata viungo vyote ukaosha mara moja moja kama tulivyoeleza, maadamu imekamilika na kila kiungo imepata maji sawa, itakuwa ni sawa hata kama ni mara moja. Lakini lau vingine utafanya mara tatu, vingine uache ufanye mara moja moja, utakuwa umepata thawabu ya zile ulizozifanya, umekosa thawabu ya zile ulizoacha. Wallahu a'lam. Naam. Naam Sheikh.
Yangu ya pili kuanzia hapo, mtu alikuwa ameeleza mambo ya kawaida katika udhu.
Naam. Naam.
Sasa inasemekana mtu ashaweka nia kushika udhu, na ndio kumezungumza kwamba ameanza kushughulikia mdomo midomo, ameitwa.
Naam.
Hiyo si makosa kwamba wewe kidogo tena urudi. Alafu sababu ya pili, ijapokuwa iko nje ya mada, nafikiri imam kabla takbiri ya kwanza anasema kwamba simu izimwe.
Naam. Naam.
Baada ya takbiri apiga takbiri, simu zinaanza, kuna tasbihi, kuna Qur'ani. Sasa kuna baadhi ya watu watakwambia Qur'ani kama iko katika simu hiyo ina makosa. Hapo hiyo masala yenyewe namna gani?
Tujibu swali ya kwanza. Umeanza kutawadha kisha mtu amekuita, kisha wewe ndio ukamsikilize. Na hapo kuna nukta muhimu ambayo kwamba pia ni lazima tuhitaji. Fardhi ya kwanza katika fardhi za udhu ni nia, na nia katika sharti zake ni Usiikate nia, haikatwi. Ukikata nia, lile ulilonuilia huwa ndio limekatika, kwa sababu nguzo ya kila kitu ni nia. Innamal a'malu binniyat. Kwa maana hiyo, pale watawadha, mtu akakuita, unapoondoka pale unakwenda kwa ule mtu, ikiwa umenuia kuacha ule udhu, umeenda kwa shughuli zingine, ina maana udhu ndio umefanya nini? Umekwisha. Lakini maadamu umeondoka, umekwenda kumsikiliza na bado nia yako iko hadhir, na bado una nia kwamba mimi naendelea na udhu wangu, hata ukimsikiliza ukirudi uendelea na udhu wako, hakuna shida. Lakini kitu ambacho kwamba ni kibaya na hakitakikani ambacho kitaharibu udhu kuendelea ni kwamba ulipoondoka, wacha nitatawadha baadaye. Ukisema nitatawadha baadaye ni kwamba ushakata nia. Nafikiri hapa tumefahamiana. Naam. Masala ya Qur'ani katika simu. Qur'ani katika simu wengi wamezungumzia wanazuoni, na wengi wanazungumzia kuhusu masala ya ringtone. Uweke ringtone ya simu, ukipigiwa wasikia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, waishakata. Hiyo ndio mbaya, wanasema kwamba ni kukata maneno ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kwamba hakipendezi wala hakitakikaniwi. Kwa hiyo ikiwa utaweka Qur'ani katika simu, iwe ya kusaidia mwenyewe kusoma mara nyingine, ama ya kusaidia kusikiliza kwa njia ambayo kwamba ni nzuri, hakuna ubaya, kwa sababu simu ni chombo ambacho kwamba ni katika neema za Mwenyezi Mungu, na neema ya Mwenyezi Mungu binadamu huitumia kwa ajili ya neema zingine, na katika neema zingine ni kuitumia simu kama ile kwa mambo ambayo yanampendezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika yale yanayompendezea Mwenyezi Mungu ni kusikiliza Qur'ani, ukasikiliza hadithi, ukasikiliza sheria ndani ya simu, hakuna ubaya. Lakini wanazuoni wamezungumzia kwamba ikiwa simu umeweka ringtone yako ni Qur'ani, kama utaweza kwamba ringtone iwe ni Qur'ani, ukipigiwa simu kwanza usishike mpaka uhakikishe ile ringtone uliyoiweka kama ni aya imekamilika, halafu ushike simu. Kama ni sura mathalan imemalizika, halafu ushike simu, hakadha. Kwa hiyo kila mmoja anajua mwenyewe kama unaweza kuweka ringtone ya aya nzima, ikipigwa umalize ile aya ikamilike, kisha ndio ushike, kwa sababu aya imekamilika, sio? Kwa sababu shida na ubaya ni kukata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote hayo kwa ajili ya kutokamana na zile shida, kwa ajili ya kutokamana na matatizo, kwa ajili ya kutokamana na shaka, weka ringtone zingine ziko. Simu yenyewe ikija ikiwa ni mpya kabisa, huwa ina ringtone kibao, dakika zile za simu. Haina haja ya kujitia katika mambo ambayo ni ya matatizo. Naam, Allahu a'lam.
Ringtone ikilia ndani ya choo itakuwa vipi?
Okay. Hiyo pia ilikuwa ni muhimu, nilikuwa sitaki kuingia lakini nimepeleka. Qur'ani katika simu, kusoma ndani ya choo, nini hukumu yake? Kitu muhimu ambacho kama nataka tufahamu ni kwamba ile ringtone ama ile Qur'ani ambayo iko ndani ya simu, ile si sauti. Qur'ani ama chochote ambacho kwamba wakisikiza kile ndani ya simu, ile haitwi sauti. Ili tupate kufahamu huko kwanza tukome. Tumeambiwa ni haramu kusoma Qur'ani chooni, ni haramu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa chooni. Sawa? Kitu ambacho kwamba ni haramu ni wewe sauti yako kama sauti uende ukasome Qur'ani chooni, maana kitu live. Usome Qur'ani chooni, usome hadithi chooni, umtaje Mtume sallallahu alayhi wasallam, umtaje Mwenyezi Mungu, utaje zile ambazo kama zitakaniwe, hiyo ndio haramu, ni sauti live. Sawa? Masala hayo hayo, mathalan kujibu adhana, mtu yuadhini msikitini, twagusa hapa na hapale ili tupate kufika mwisho tuelewe vizuri. Kujibu adhana ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati unaposikia mtu yuadhini, faqulu mithla ma yaqul, Allahu akbar Allahu akbar, na nasema Allahu akbar Allahu akbar. Hiyo ni sauti live. Je, ukisikia mtu yuadhini katika sauti ama unamsikia katika kaseti ama wasikia mtu katika redio ama wasikia mtu katika TV, je, akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe ni lazima useme kama anavyosema, ni sunna? Je, akimaliza na wewe ni sunna usome ile dua ya adhana? Tunasema la, zile za katika kaseti, zile za katika TV, zile za katika radio, zile sizo zile sauti ambazo kwamba tumepewa ahkam zake. Qur'ani haifai kusoma choni, sio ile. Adhana ni sunna kujibu, sio ile. Baada ya adhana ni sunna kuleta dua, sio ile. Limadha? Kwa sababu ile sio sauti, ile inaitwa sada. Sada ni echo. Elewa? Ile ni echo. Ma maana echo au ma maana sada? As-sada huwa as-sawt alladhi yuraddid au as-sawt al-muraddid ba'da as-sawt al-asli. Sada ama echo ni sauti ambayo kwamba hurudi baada ya sauti ya asli. Baada ya sauti original ile inayokuja nyuma ndio inaitwa echo. Idhan ahkam ziko katika sauti za asli, ahkam ziko katika sauti original. Kwa maana hiyo Qur'ani katika simu kusoma choni ni kitu ambacho kwamba si kizuri, hakitakaniwi, lakini sio ile hukumu ya kwamba haifai kusoma Qur'ani wapi? Choni. Tufahamiana vizuri.
Qur'ani kusoma choni haifai ikiwa ni sauti live. Qur'ani ya simu sio Qur'ani iliyokusudiwa kwamba haifai kusoma choni, lakini Qur'ani ya simu si mzuri, si kitu ambacho kwamba kinapendeza. Kutoa sauti ya Qur'ani ikiwa choni iko ndani ya simu si kitu kizuri, lakini sio ile hukumu ambayo imetolewa kwa kuwa haifai kusoma Qur'ani wapi? Choni. Kwa maana hiyo, ama kwa sababu Qur'ani ama chochote kidogo ndani ya simu ile sio sauti ya asli, ile ni sada. Tumefahamu mpaka hapo? Kitu ambacho kwamba ni muhimu vile vile usisahau ni kwamba kule kutoa sauti ya Qur'ani katika simu ukiwa choni, sharti yake ni isiwe kwamba nakusudia hii sauti, maadamu ustadhi amesema sio hii, wacha niiwakishe choni iendelee. Hapo haramu yake itapita ule uharamu wa sauti ya asli kutoka choni, wewe unaweza kutoka katika Uislamu. Chochote ambacho kwamba utakikusudia kwa ajili ya kufanya idhlal ya dini, chochote ambacho utakusudia kwa ajili ya kufanya inad katika dini, wewe utatoka katika mila ya Uislamu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwa mfano hiyo sauti ya adhana ambayo kwamba tunasema ukisikia katika TV si sunna kujibu kwa sababu sio sauti, lakini useme wacha mimi naacha kujibu kwa sababu adhana haifai. Mimi sijibu kwa sababu sitaki kujibu adhana. Mimi sijibu kwa sababu hii hadithi ya Mtume si sawa. Hayo ni mambo mengine sasa. Lakini ile sheria katika mstari wake line, maana iliyonyoka ya sawa sawa ni namna hiyo. Sauti zinazozungumziwa ambazo kwamba zimepewa ahkam ni zile sauti za asli, sauti ya kutoka sasa. Lakini zile ambazo kwamba ziko katika kaseti, katika DVD, katika ma TV, katika maradio, zile zinaitwa sada, kwa maana hizo hizo hazina ahkam. Lakini kwa ajili ya moyo wako wa Uislamu, kwa ajili ya heshima yako ya dini, lazima uchunge pia. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Allahu rasuluhu a'lam.
Iwapo mtu nashika udhu, alafu mtu anisalimia salamu alaykum, mjibu bado udhu wangu unazuia kwa takuwa na.
Naam. Kuna masala ya mtu kuzungumza wakati unatawadha. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba unapotawadha unakuwa na taji ya nuru katika kichwa chako. Ukizungumza ile taji inaenda zake. Ukizungumza wakati unatawadha, ile taji ya nuru iliyokuwa imekaa juu ya kichwa chako inapotea. Kwa maana hiyo, kutaka kuhifadhi ile taji ya nuru katika kichwa chako wakati unapotawadha, usifanye nini? Usizungumze. Ndugu yetu anasema wakati anatawadha amekuja mtu akamsalimia. Je, akimjibu salamu itakuwa udhu wake umekatika? Kujibu salamu haikati udhu. Lakini tu nataka kufahamisha kwamba kujibu salamu asili yake ni wajibu. Wa minhu mafrudhun ala al-kifayati, wa minhu mafrudhun ala al-kifayati karaddi taslimi min al-jamaa, wa minhu masnun ala al-kifayati kalbadi salam jamaa. Tuache tutakwenda mbali tuache. Tuaje masala ya kujibu salamu ni wajibu. Mtu akusalimia Muislamu ni wajibu kurejesha nini? Salamu. Tumeelewana? Je, ikiwa katika udhu mtu akinisalimia anasema udhu wangu utaharibika, nilikuwa nataka uulize kwamba je, ni wajibu kumjibu? Kujibu salamu ni wajibu isipokuwa katika mahali fulani. Kuna sehemu kadhaa ambazo kwamba ukipigiwa salamu ule ujubu huondoka. Kujibu salamu asili yake ni wajibu, isipokuwa kuna sehemu kadhaa ukiwa kujibu salamu inakuwa si wajibu. Moja ni katika udhu. Raddu salami wajibun illa ala man li salatin au li aklin shaghala wa hakadha. Kuna abiyat ambazo kwamba zinazungumza sehemu 10 ambazo kwamba si wajibu kujibu salamu. Moja ni ikiwa mtu waswali haifai kujibu salamu wala si wajibu. Pili ni ikiwa mtu ameshughulika na dhikri, ukimtolea salamu hana lazima kukujibu. Ikiwa mtu anakula, ikiwa wala vile vile mtu akusalimia si wajibu kumjibu. Idha hadara ta'amu ghaba al-kalam. Kwa hiyo ukiwa tawadha pia ni katika sehemu ambazo kwamba si wajibu kujibu salamu, na ukimjibu mathalan itakuwa udhu wako uendelea, haikatiki udhu. Tumefahamu? Allahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد.